Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Dar es Salaam. Sakata la wakili Boniface Mwabukusi limeendelea kuibua mapya baada ya juzi kulazimika kujitetea mwenyewe mbele ya kamati ya maadili ya mawakili aliyeketi chini ya mwenyekiti wake Jaji Ntemi Kilekamanjenga baada ya wakili wake Mpale Mpoki kusimamishwa uwakili kwa miezi 6. Mbali na Mpoki, mawakili wengine 6 waliokuwa wakimtetea waliamua kujitoa kwenye shauri hilo wakipinga mwenendo mzima wa kesi ya kitendo cha mwenzao kusimamishwa katika shauri. Mpoki alisimamishwa uwakili Novemba tarehe 20 kwa kile kilichoelezwa na chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS kuwa alikuwa akiweka mapingamizi, jambo ambalo kamati liliweza kukataa. Mbali na kukata mapingamizi, TLS imedai kuwa mawakili hao walinyanyaswa kwa kupekuliwa wakati wanaingia kwenye ukumbi wa mahojiano, ili hali mawakili wa serikali hawakukaguliwa. Kesi hiyo imekuja baada ya mwanasheria mkuu wa serikali Jaji Ezel Ferishi kumshtaki Mwabukusi kwenye kamati ya maadili ya mawakili kwa kile kilichodaiwa kuwa ni utovu wa nidhamu kupitia kauli zake za kupinga makubaliano ya uwekezaji katika bandari alizozitoa hivi karibuni. Akizungumza na Ngosha TV, Mwabukusi alisema alijitetea kwa saa 10 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 1 kasoro usiku. Anasema, nimelazimika kujitetea mwenyewe jana juzi sikupata wakili kunitetea, nimewasilisha hoja zangu kunyoosha kuwa tuhuma hizo ni uongo na uzushi na kwamba mimi nilizungumza jambo ambalo lipo kisheria na wala si makosa. Ndiyo mambo ya msingi niliyowasilisha katika kamati hiyo yenye jopo la mawakili 6 wa serikali. Anasema kuwa hakuna kanuni yoyote niliyovunja kuhusiana na kile nilichozungumza, alisema Mwabukusi. Pia alisema mara baada ya kumaliza kujitetea walifunga ushahidi na uamuzi unatarajiwa kutolewa Januari mwakani. Na wanane kumtetea Mpoki. Kwa upande mwingine, wakili Mpoki ameiomba kamati ya maadili ya mawakili impatie nakala ya hukumu na mwenendo wa kesi yake, na pia amewasilisha notisi ya kukata rufaa dhidi ya adhabu aliyopewa ya kufungiwa kwa miezi 6. Awali alizungumza na Ngosha TV akisema anashauriana na mawakili wake wanane watakaomtetea katika kesi hiyo, na kwa sababu bado nashauriana na mawakili wangu wanne ambao watasimamia kwenye jambo langu, hivyo vitu vingine nitaongea kesho, ambao hii leo na mwandishi wa habari, alisema wakili Mpoki. Juzi chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS kilieleza kutoridhishwa na uamuzi wa kamati ya maadili ya mawakili ya kumsimamisha kazi wakili Mpoki. Na kutokana na hali hiyo, taarifa iliyotolewa na TLS ilisema baraza lake la uongozi limemteua wakili mwandamizi Stefani Mwakibolwa kumwakilisha wakili Mpoki katika kuandaa rufaa kupinga kusimamishwa kwa uwakili. Na akizungumza na Ngosha TV juzi, makamu wa rais wa TLS Deus Nyabili alisema Mpoki hakupewa nafasi ya kujitetea katika kamati ya maadili ya mawakili kama sheria zinavyotaka. Si chama cha mawakili Tanganyika TLS hatukuridhika na ule uamuzi wa Jaji Ntime wa kumsimamisha wakili mwenzetu Mpoki kwa sababu yeye alichokuwa anaongea ni kwamba hakuridhika na uamuzi ambao jaji alikuwa ameutoa na kwamba alikuwa amepewa maelekezo na mteja wake Mwabukusi na kuweza kukata rufaa. Na ubishi wa kisheria wa mahakama ni jambo la kawaida. Jaji anaweza kukuambia umekosea hiki na wewe ukamwambia Mheshimiwa Jaji, sijakosea kwa sababu nimesoma sheria hii na hii nimeisoma pia maamuzi ya mahakama nyingine na haya na haya, hivyo mimi naona msimamo wangu huo upo sawa sawa. Sasa mnavyofikia hapo, jaji anaweza kusema kuwa sawa, nitatoa maamuzi, alisema wakili Nyambili. Na chama cha Chadema baada kujitosa na imeweza kutoa neno katika taarifa yake iliyotolewa juzi jioni na kusainiwa na mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema na Chadema. John Mrema. Chadema imeeleza kusikitishwa na hatua ya kusimamishwa kwa wakili Mpale Mpoki aliyekuwa kiongozi katika jopo la utetezi wa Mwambukusi. Hivyo Chadema inasema hatua hiyo inaashiria kuwepo kwa nia ovu ya serikali kupitia kwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali katika sakata hilo. Chama kinaona hiyo si tishio tu dhidi ya wakili Mwambukusi au Mpoki na jopo lote, bali ni tishio dhidi ya taaluma ya sheria na mawakili wote nchini na tishio dhidi ya vyombo vya utoaji haki hapa nchini, aliweza kusema. Okay, naam, hiyo ni sakata ambalo linamkumba bwana Mwambukusi ambako baada ya kukutana na makamu wa rais wa TLS Deus Nyambili alisema Mpoki hakupewa nafasi ya kujitetea katika kamati ya maadili ya mawakili kama sheria zinavyotaka. Okay, naam, hizo ni taarifa zako za michezo na burudani, ambapo leo hii tumeanza kule jijini Dar es Salaam moja kwa moja tukakutana na ile sakata ambapo Mwambukusi Mpoki ngoma nzito kutetewa na mawakili 8.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.